Kama ulikuwa hujui kuwa duniani kuna mtu amefunga ndoa na mamba, wacha nikufahamishe. Sikukosea kufungua hili group kwa sababu duniani kuna maajabu mengi na yanatokea kila siku. Sasa leo wacha nikuletee ajabu lengine la dunia. Ukistaajabu mambo ya hapa Tanzania utayaona mambo ya nchini Mexico. Binadamu ni kiumbe kizuri sana endapo ataitumia vizuri akili yake, lakini binadamu ni kiumbe cha ajabu sana endapo ataitumia akili yake isivyo kawaida na isivyozoeleka. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, meya wa nchini Mexico afunga ndoa na mamba. Katika ndoa hiyo muziki na vigelegele vilitawala kama inavyokuwa kwenye ndoa za kawaida. Tukio hilo limetokea huko San Pedro nchini Mexico, ambapo meya huyo anaitwa Victor Hugo ameamua mapenzi makubwa kufunga ndoa na mchumba wake mamba mwenye miaka 7. Kabla ya kufunga ndoa Alhamisi wiki hii, mamba huyo alibatizwa. Alipobatizwa akapewa jina na anatambulika kwa jina la Princess. Siku iliyofuata Ijumaa ndiyo ndoa ikafungwa rasmi, ambapo watu walipewa kadi za harusi na walihudhuria kwa wingi. Akiwa kwenye tukio hilo, bwana harusi alimbusu mamba huyo mdomoni, ingawa mamba alikuwa amefungwa mdomo ili kumzuia asije kukinukisha katikati ya sherehe na kujeruhi watu. Mamba alivishwa shela la gharama iliyokadiwa milioni 200. Katika harusi hiyo watu walikula, kunywa na kusaza, huku muziki ukipigwa na watu kuserebuka. Mama mtu mzima kwa jina la Elia ambaye alipewa kazi kuhakikisha harusi hiyo inaenda vizuri, amekaririwa akisema aliumiza sana kichwa kujua mamba huyo bibi harusi atavaa nini, lakini hatimaye gauni zuri na shela vilishoneshwa kwa ajili ya mamba huyo na kumpendeza vilivyo. Wanakijiji hawakuishia kula na kucheza muziki tu, bali pia walipata nafasi ya kumbeba na kumshika bibi harusi huyo aliyefahamika kwa jina la Princess na kuzunguka naye mitaani kwa furaha. Pamoja na hayo, harusi hiyo ya aina yake ni ya kimila.